A'udhu billahi minash shaitani llaini rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Tukiwa katika mlolongo wa vipindi vyetu vya kumzungumza kiumbe aliyokamilika, kiumbe mwenye sifa zote tukufu, kiumbe ambaye hakupata kumkosea Mungu katika uhai yake, kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema innama waliyukumullah wa rasuluhu, hakika nyinyi walii wenu, msimamizi wa mambo yenu, walii wenu, msimamizi wa mambo yenu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasuluhu, na mtume wake. Mtume ndiyo msimamizi wa mambo yetu, mtume ndiyo kigezo, mtume ndiyo kioo, mtume ndiyo kila kitu, mtume ndiyo dira yetu, mtume ndiyo mwongozo wetu. Amirul Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi anamzungumzia katika Nahjul Balagha, kama tulivyosema kwamba Ali aliishi na mtume, Ali alikaa na mtume, Ali ni mwanafunzi wa mtume, bali Ali ni khalifa na mrithi wa mtume, bali Ali ndiye mlango wa elimu ya mtume mwenyewe. Ali anasema hivi, faba'asa Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam bilhaqqi liyukhrija ibadahu min ibadati al-awthan ila ibadatihi. Ajib, sikiliza maneno haya. Huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amirul Mu'minin anasema faba'atha Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma, akampeleka Mtume Muhammad bilhaqi, kwa haki, liyukhrija ibadahu, ili akawatoe waja wake, min ibadati al-awthani, katika ibada ya masanamu, ila ibadatihi, ili wakamwabudu yeye Mungu. Mtume ametumwa katika kipindi ambacho jamaa wako katika kuabudu Manata Walata wa Uzza wa Manata, miungu hiyo ambayo ilikuwa imejaa katika Al-Kaaba, kila mmoja na jina lake, Hubal, majina hayo ya miungu iliyokuwepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Amirul Mu'minin anasema akamtuma mtume wake ili kwenda kuwatoa katika ibada hiyo ya kuabudia masanamu, ila ibadatihi, wa min ta'ati shaitan ila ta'atihi, na katika kumtii shetani. Watu walikuwa wakimtii shetani. Mtu akipata mtoto wa kike anaona kwake hii ni kasoro, anamchukua mtoto yule wa kike, anaenda ima anamuua au anamzika katika kaburi mzima mzima, au anamfungia ndani mpaka anakufa. Hivyo Qur'ani ndio inavyosema. Ilikuwa mtu akipewa bishara, idha bushira ahaduhum bil untha dhalla muswaddan, yani mtu anakasirika, yatawara min alqa, anajificha haonekani. Halafu anajishauri, ayumsikuhum ala hunin, yule mtoto amfiche amfungie milele mpaka afe, au yadusuhum fi turab, au kamzike katika udongo. Hivyo watu walikuwa wakiishi maisha ya kinyama ya kikatili. Min taati shaitan ila taatihi, katika kumtii shaitan. Lakini alimtuma na kitu gani? Biquranin kad bayyanahu wa ahkamah, Qurani ambayo ameibainisha, ameiweka wazi na akaiweka wazi hukumu zake. Mtume ametumwa na Qurani hiyo. Kwa nini? Liya'lama al-ibadu rabbahum idh jahiluhu, ili watu wamtambue Mola wao pale ambapo watu walikuwa hawamjui Mola wao. Na ndio maana ikasema kwamba jambo la kwanza katika dini ni kumtambua Mungu.
Amir al-Mu'minin katika hutuba ya kwanza katika Nahjul Balagha anasema hivyo, awwaluddin ma'rifatuhu, jambo la kwanza katika dini ni kumtambua Mungu, kumjua Mungu. Awwaluddin ma'rifatuhu wa kamalu ma'rifatihi tasdiqun bih, na maarifa haya yanakamilika pale utakapomsadikisha Mungu. Wa kamalu tasdiqihi tauhiduhu, na kamali ukamilifu wa kumsadikisha ni pale unapo muhimidi Allah, unapompwekesha Mungu akawa mmoja. Tauhiduhu wa kamalu tauhidihi al-ikhlasu lahu, na tauhidi, ukweli wa tauhidi, ukweli wa kumpwekesha unakamilika pale unapokuwa na ikhlas katika mambo yako, unapofanya mambo yote kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minin anasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mambo yaliyotumwa ya mwanzo, kwanza watu kuja kumtambua Mungu. Mungu ni nani? Liya'lama al-ibadu rabbahum idh jahiluhu waliyukiru bihi idh jahaduhu, na wamkiri wamkubali pale walipompinga. Watu walikuwa wakipinga Mungu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameletwa watu wamtambue Mungu, watu wamwelewe Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.